Hii kazi ya kutoa maendeleo kwa watu sio kazi ya lele mama, ni kazi muhimu sana, ni kazi ya kufa na kupona. Hatukupewa dhamana ya uongozi tukauze sura. Tumepewa dhamana ya uongozi tukabadilishe maisha ya watu kutoka hali duni kwenda hali bora zaidi. Kufanya hivyo kunahusisha kuwaambia wale wanaonea wengine waache na wale walioonekana hawana haki wapate. Na ndiyo maana kwenye chama chetu lazima mfahamu, unapokuwa mtumishi wa umma, si unamhudumia chama kilichoko madarakani, ni lazima hiko chama ukifahamu, kwa sababu usipokifahamu huwezi kukihudumia. Chama kitasema na wewe hukielewi, na wewe usipokielewa utakwenda chini, utafanya yako yasokuwepo, halafu mambo yanaharibika. Mambo yakiharibika, mtuhumiwa, mlaumiwa wa kwanza chama. Lakini tena unakumbuka tunapambana, hawa watu tunapambana, yena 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 ye CCM, tunachukua tunaweka, tukishapata tunawageukia tena watumishi. Tunamtazama huyu anafaa mtendaji wa kata, unakula shavu wewe, mkeo, mumeo, naendelea. Tunamtazama huyu, namtazama huyu anafaa tarafa, unakula shavu, unachukua wewe, mkeo, mumeo, mnakula maisha, mshahara mnono, mambo mazuri, wengine wanataka na pikipiki, wengine vigari, basi ili mradi tu wanamshukuru Mungu, wanasahau kama ni Chama cha Mapinduzi kimeleta neema kwenye familia yako. Alafu unamtazama mwingine ashakwama, kakwama kabisa. Nasema unamtazama huyu mwaminifu kidogo, unamrushia udasi, anatulia na kwa mtu wa heshima, anatembea mabega juu kama vile dereva wa trekta, anasahau kwamba ni Chama cha Mapinduzi kimempa heshima hiyo. Unapopata muda na Mungu wako, na tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, muombeeni rais wetu ampe nguvu nyingi zaidi, afya njema, siha nzuri na mambo yote mazuri ya kuendelea kutoa uongozi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kazi hiyo ngumu sana.